Akifungua mkutano huo uliofanyika katika ofisi za CCM jimbo la Pandani, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya Micheweni Bi Mariam Omar amewataka wanachama kujiandaa kwa ajili ya kulirejesha jimbo hilo mikononi mwa Chama cha Mapinduzi.
Lakini sasa hili jimbo kama lilikuwa kwenye upinzani, sasa hili jimbo twatafuta mtu ambaye kuwa ataipeperusha bendera hii ya Chama cha Mapinduzi na kulifanya jimbo hili liwe la Chama cha Mapinduzi. Lengo letu ni moja, nia zetu ni moja. Kwa maana hiyo hapa sote ni family, ni ndugu.
Awali kabla ya uchaguzi huo, wanachama waliotia nia kuomba ridhaa ya chama walipata fursa ya kuomba kura kwa wajumbe.
Naombeni ridhaa yenu munichague ili niweze kuitetea, kuilinda, kuipigania maslahi ya Pandani na wanapandani bila kubagua na wala kuchagua.
Mimi Pandani ni nyumbani kama nilivyoeleza. Nazijua changamoto za nyumbani, nazijua changamoto za Pandani na vitongoji vyake. Naomba mniamini na mnipe imani, mnichague ili niwe mwakilishi wa jimbo la Pandani.
Na mkinichagua mimi hamtajuta wala sitawaangusha. Kama nilivyokuwa sikuangusha, na nitaendelea kuwa nanyi wote katika rika zote. Katika kina mama niliweza kuchangia jumuiya za vijana, kina mama, kila nilipohitajika.
Kwamba mtakaponichagua mimi Riziki Abdalla Omar, Mungu ndio shahidi, sitarudi nyuma. Kama ndivyo taaluma yangu mtaiona hapa jimbo la Pandani.
Baada ya uchaguzi, Mohamed Juma Ali anapata fursa ya kueleza vipaumbele vyake iwapo wananchi watamchagua kuwa mwakilishi wa jimbo hilo.
Vijana wengi ajira hawana. Sasa vijana hawa sisi tutachukua katika kuwapeleka vyuo mbalimbali vya amali ili waweze kupata ufundi, ujuzi ili wawezeshe kuendesha maisha yao.
Jinadi na unapoomba ridhaa kwa wananchi, yani naomba hivi na hivi, ukipewa tena pale matekelezaji wengine ni watekelezaji, lakini wengine ni kwamba wanavutia upande wao tu.
Uchaguzi mdogo wa jimbo la Pandani unafanyika kufuatia aliyekuwa mjumbe wa baraza la wawakilishi Mheshimiwa Abubakar Hamisi kufariki dunia. Nikiripoti kutoka wilaya ya Wete, Masanja Mabula.